Yanayotokea ya Israel pamoja na Iran yamekuwa na effect kubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu wale wenzetu kwa asilimia kubwa wamekuwa na njia maalum, njia kuu ya kupitisha mafuta kwa ajili ya kwenda Ulaya na kwa ajili ya kuja huku kwetu Afrika. Si kwamba mafuta nchi zingine hazitengenezi, zipo, lakini mafuta yanayotoka kule ni bora sana na yanatumika kwenye vitu vingi na kwa ubora mkubwa tofauti na mafuta ya nchi zingine zozote. Sasa leo tunaangazia madhara ya vita ambazo vinavyotokea Israel pamoja na Iran. Kuna makubaliano yametokea juzi pamoja Israel pamoja na Marekani, makubaliano ya kufungua ule mlango wa Hormuz ambao unaopitisha meli nyingi za kuja hata huko Afrika na Ulaya pia, lakini makubaliano yamekuwa ni magumu kutokana na masharti ambayo yaliyopeana. Tuombe Mungu tu hii swala lije liishe na mlango ufunguke na kila kitu kikae shwari, kwa sababu hizi hasara zinatutokea hata sisi huku ambao hatuhusiki hata na hizo vita, kwa sababu tumekuwa na mabadiliko ya ghafla ya bidhaa zetu, kupanda bei kwa ghafla bila kutegemea. Hii kitu ambacho sisi hatukuwa nacho tayari kinchi na hata mtu mmoja mmoja pia, hamna mtu ambaye alikuwa tayari kutegemea kama mfumuko wa bei utatokea ghafla. Sasa hivi tunaangalia kama upande wa mafuta, mafuta yamepanda sana bei kiasi kwamba sasa hata bidhaa pia zinazobebwa nazo zimepanda bei, haziko tena chini kama vile ilivyokuwa zamani. Na ukiangalia na uchumi wa kila mwananchi Tanzania, hali kidogo ni ngumu. Kipato kinapatikana, lakini matumizi yake ni makubwa sana, hakikizi hata mahitaji. Leo nipo na ndugu yangu hapa, tutajadiliana hilo swala ili tujue tunapata mwafaka gani na tuzidi kumwomba Mungu hizi vita zinazoendelea huko nje zisiendelee kutokea. Niko na ndugu yangu hapa bwana content creator, leo nitakuwa naye katika